Mwenyewe. Mungu anafuatilia, Mungu huwa anafuatilia ndani yetu kuna nini, sawa? Na kama ndani yetu hatuna chochote, basi hatuna kitu chochote ambacho tunaweza kumdai Mungu. Lakini kama ndani yetu kuna kitu chochote tunachokifahamu, ni rahisi kumdai Mungu kwa sababu imeandikwa, wakamshinda kwa neno la Mungu na kwa ushuhuda wa kifo cha Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Maanake vitu viwili vinasimama. Je, unafahamu damu ya Yesu ilifanya nini kwenye maisha yako? Je, unafahamu neno la Mungu unapokuwa nalo kwenye maisha yako linafanya nini kwenye maisha yako? Neno la Mungu. Neno la Mungu lina kazi kubwa ya kufanya kwenye maisha yako. Ndio maana nikafundisha nikasema huyu mwanadamu sasa, jana tulizungumzia migawanyiko ya maumbile. Migawanyiko, tukasema mwanadamu ana roho, huyu mwanadamu ana nafsi, huyu mwanadamu ana mwili. Na kila kitu kina kazi yake, kila kitu kina nguvu zake, kina mamlaka yake. Na nikazungumza nikasema, wakati kabla ya mwanadamu hajatenda dhambi, mwanadamu aliongozwa na roho. Sawa? Roho ya Mungu na roho ya mwanadamu vilikuwa na ushirika ya kuongoza maisha ya mwanadamu. Sawa? Mnanielewa? Lakini baada ya dhambi roho wa Mungu akajitenga na roho ya mwanadamu. Kwa hiyo ni watu tukatengwa. Sawa? Unaweza kusema okay, tulitengwaje? Mbona Mungu sasa si yupo tu na mimi nipo tu? Tulitengwa na Mungu kwa sababu hakuna ushirika kati ya wewe na Mungu. Tunapozungumzia wewe, hatuzungumzii mwili. Hatuzungumzii mwili ulionao, kwa sababu mwili ulionao unaitwa udongo. Udongo au nyumba ya kwako ambayo inaweza kuharibika wakati wote, kwa namna yote, kwa magonjwa, kwa kufa, hata bila kufa inaweza kuharibika kwa njaa, inaweza kachakaa, lakini roho haichakai. Sawa? Sasa kuna wakati mwingine watu wanajiangalia sura zao na wanaweza kushughulikia vitu vya nje, lakini wanashindwa kushughulikia roho. Mahusiano kati ya roho yako na roho ya Mungu ndicho kile ambacho kinaleta uzima kwenye maisha yako. Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima mwili, si ndio? Roho ndiyo itiayo nini? Mwili haufai nini? Kitu chochote. Roho ndio inayotia uzima mwili. Lakini wakati ule Adamu na Hawa hajafanya dhambi yoyote, roho ya mwanadamu ilikuwa na ushirika na roho wa Mungu. Walikuwa wanashirikiana pamoja na walifanya kazi pamoja na waliamua kila kitu kwa pamoja. Na ndio maana Mungu alikuwa anamtembelea mwanadamu kila siku jioni. Anamwabudu Mungu ambaye ni roho wa Mungu. Roho. Mungu ni roho. Sawa? Dua inapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Na kufundisha sasa maana yake nini? Mahusiano ya roho Mungu na roho yako ni ya muhimu sana kuliko mahusiano ya mtu yoyote. Mahusiano ya mtu yoyote hayajengi ushirika kati ya roho yako na roho ya mtu mwingine. Haijalishi mngekuwa mke na mume, lakini ninyi wote mmekuwa mwili mmoja, sio roho moja. Si ndio? Biblia haizungumzi kwamba tumekuwa roho moja, lakini sisi na Mungu tunaunganishwa, tunakuwa kitu kimoja. Anasema roho wa Mungu anapokuwepo kwenye maisha ya mtu, anachukua uongozi wa kuongoza roho zetu. Sawa? Sasa anguko likabadilisha, kukatokea mapinduzi. Nilifundisha jana, kukatokea mapinduzi, na mapinduzi haya yakawa ya namna hii kwamba badala ya roho ya mwanadamu kuongoza nafsi na mwili, baada ya anguko, roho ilipotengana na Mungu ikakosa nguvu ya kuongoza nafsi na mwili. Ilipokosekana tu ile mamlaka, hiyo ndio inaitwa authority, mamlaka. Mamlaka ya mtu. Mamlaka ya mtu ni ile maongozi ya roho. Sawa? Sasa huyu mwanadamu akawa Akaongozwa na mwili na dhambi na mauti. Kwa hiyo akawa mtumwa wa dhambi. Tukalisi dhambi ya asili inayoongozwa na mwili, na adui akatumia mwili huo kutuongoza sisi, na ndani yake kukiwa na dhambi na mauti. Na ndio maana tukasoma kitabu cha Wagalatia ile sura ya 22, mstari ile sura ya 5 na kuanzia mstari wa 22 na ukienda 21 anazungumza kwa habari, anasema wanaongozwa matendo ya mwili ni haya. Matendo ya mwili mengi yakaorodheshwa pale. Ile mstari wa Galatia 5:21 anasema uasherati, uchafu, ufisadi, uadui, ugomvi. Ngoja turudi tuangalie. Bwana asifiwe sana. Sasa ninapofundisha kuna mtu awezekana akawa anaelewa au akawa haelewi zaidi, lakini nataka kuchukua kwamba nini kinaongoza bado kwenye maisha yako, na ndio maana nikafundisha jana Jumapili katika somo hili nikasema, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu Biblia inasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi nao ni nini? Ni dhahiri. Kwa nini? Katika Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 15 na sura ya 15 na mstari wa 45 na Luka 8:47, 49 na 9 anazungumza kwa habari ya wazazi wa aina mbili, ya kwamba tumezaliwaje? Maanake inabidi mtu azaliwe mara ya pili ili kwamba mapinduzi yatokee kutoka katika kuongozwa na mwili, halafu dhambi na mauti inayomtawala mwanadamu, ili mtu asitawaliwe na matendo ya mwili, mtu asitawaliwe na dhambi, asitawaliwe na nguvu ya mauti ambayo Yesu Kristo anazungumza kwa habari ya hati ya mashtaka iliyokuwa inamshtaki huyu mwanadamu, na Yesu akaenda nayo pale msalabani na akazungumza katika Yohana 3, anasema tumepita sasa, tunajua ya kwamba sisi tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Sasa huyu mwanadamu sasa, mapinduzi yaliyofanyika ni kwa sababu ya anguko, na kwa sababu anguko lilipotokea likaleta mabadiliko ya utawala. Huyu akaitwa mkoloni. Sawa, mkoloni huyu anafanya kazi kwa faida yake, sio kwa faida ya huyo mtu. Sawa, nafikiri nimeshafundisha sana, nikasema baba zetu walioishi kwenye ukoloni wanaweza kueleza zaidi, si tunasoma tu, si ndio? Colonialism tunasoma tu utawala wa kibepari, utawala wa hao na nini na vitu vingine, lakini tunaanza kuzungumza sera ya ukoloni ni kumtawala mtu, halafu inamtawala mtu, inainua viongozi katikati ya jamii hiyo kwa ajili ya kutawala wenzao, kwa ajili ya faida ya wenzake, kwa ajili ya faida ya mkoloni. Si ndio hivyo? Si ndio? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Sasa ndivyo ambavyo mwili ulivyoinuka. Adui shetani na ibilisi akainua mwili uongoze maisha ya mwanadamu, tukatawaliwa na hayo matendo ya mwili, lakini ndani yake kwa faida ya shetani, kwa faida ya ibilisi. Sawa, matendo ya mwili yote, huyu mtu anayefanya hayo matendo hana faida katika roho yake na katika nafsi yake, yeye mwenyewe hayana faida kwake, ila yana faida kwa adui ambaye shetani ibilisi anayetumia hiyo dhambi, mwili dhambi, halafu ndani yake kuna kuwa na mauti, hukumu iliyokwisha kutangazwa na Mungu kwamba wote watendao mambo ya jinsi hawawezi kuunganishwa na Roho wa Mungu, hawawezi kumpata Roho wa Mungu. Yuko wapi na anafanya nini? Sasa ndio Galatia, kitabu cha Wagalatia ile 5 mstari wa 21 anazungumzia matendo ya mwili. Anasema ukianzia, anasema husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha. Anazungumzia mstari wa 19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo mengi, na mengine yako mengi. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hasira tu inakuzuia kwenda mbinguni. Halafu 22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole, halafu kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mtu huyu hayuko chini ya sheria ya nguvu ya dhambi na mauti anapoongozwa. Na mstari wa 17 anasema hivi, anazungumza, anasema, mstari wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Anarudia kwenye matendo, kwenye matunda ya Roho Mtakatifu ile 22, anachukua mstari wa 18 anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawapo chini ya sheria. Sasa tunaanza kuona matunda ya Roho Mtakatifu, zile tabia zinazozaliwa ndani ya mtu huyu. Tabia gani zinazaliwa ndani yake? Sawa, ile tabia inazaliwa kwa sababu huyu mtu amekubali kukaa chini ya kuongozwa na nguvu za Bwana. Na hii tu ni lazima kuwe na mapinduzi ya kuzaliwa mara ya pili. Huyu mtu lazima azaliwe mara ya pili, lazima awe amezaliwa mara ya pili. Tunapozaliwa mara ya pili, ndipo pale ambako sasa huyu mtawala anayeitwa mwili na dhambi na mauti ananyang'anywa mamlaka yake. Mamlaka ya mwamini yanaanza kurudi katika roho. Huyu mtu anaongozwa na roho kama ilivyokuwa kusudi la Mungu toka mwanzo wa kuumbwa kwake. Oh, kuna mtu ananielewa?